Na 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 la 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 la.
Nimeshakuwa nasema muda mrefu sana. Niliwaambia watu, kwanza niwaambia vijana wanafanya kazi nzuri sana. Unajua sisi tumeplay part kubwa kuweka muziki hapo ulipo.
Ndio.
Kuna vijana wengi wamepata nafasi. Ni Mungu tu amewabariki kufanya kitu na mashabiki waliojitokeza. Bahati mbaya sana sasa hivi watu wanafanya sana kiki over music. Yaani wanafanya kiki kuliko mziki wao na talent wanaoifanya. Na hiko nimekikemea sana. Wengine walikuwa wanielewi, especially mashabiki hao ambao sasa hivi wakipewa 500 100 ngapi wanakuwa mashabiki. Unajua zamani tulikuwa na mashabiki real, wanapenda kitu wanachokisikia.
Ndio.
Sasa hivi watu wananunua mashabiki. Kuna mtu anawekewa bando tu ya 600 mzee, yani huko mtandaoni anavyotamalaki utazani sijui kaletewa kitu gani. Na vitu kama hivi. Mimi mashabiki njao siwataki. Mimi nataka original mashabiki ambao tumetoka nao kutengeneza muziki huu. Na nia yangu ni kuwatoa mashabiki hapa tuwapeleke kwenye level nyingine. Na bahati nzuri sana muziki wetu sasa hivi umepata nafasi kubwa sana. Ila sasa hivi tuna drop kwa sababu watu wameanza kupoteza ile njia yao, wanaenda kwenye vitu vingine. Mfano game inayoendelea sasa hivi inanikumbusha enzi zile hata Radio 1 mlikuwa mnapiga ngoma zile. Malkia Khadija Kopa akiwa anashindana na marehemu Nasma Hamis kidogo. Yaani taarabu imezidi kuhusu hivyo vitu. Sasa afadhali ingekuwa taarabu ya kina Nasma Hamis kidogo, walikuwa wanaongelea kinyago cha mchepule, yani wanajisifia wenyewe na kitu ambacho ni music iko poa. Sasa hivi wanaanza kuongelea mtu amekula mama na mtoto wake, sijui kuku na yai imefanyaje. Hawajui hata wanajidhalilisha wenyewe. Sipendi kuongelea yani, lakini nawapenda sana watoto na mimi ni shabiki wao mkubwa. Lakini wanapoelekea, na nilijua wanapoelekea ni huku. Sasa nasema muziki una drop kwa nini? Hawa vijana ndio walikuwa wanaenda kuwa kule. Mtu kama Rayvanny amechukua tuzo ya BET. Ni tuzo ambayo msanii wa Tanzania hapa amepata ni mmoja. Kwenye East Africa sio anaweza kuwa ngapi? Harmonize amewakilisha kwa kiwango chake kule. Washindane kwenye mambo mengine ya music, washindane kwenye mambo personal.
Oh yeah.
Wanaleta beef kama ya Tupac na Biggie. Tutawakuta baadaye wa mashabiki wenda wazimu hao, watachomana visu, watauana, watarogana, watafanya vitu vingine. That's crazy. Na mimi naongea kama dingi. Huu ni mgodi unaotembea Buzwagi. Na hii game naifanya kwa sababu tu ya kurescue, kwa sababu wenzangu tulikuwa tunafanya hii game hawapo wengine. Mimi nipo na nimepata nafasi na power ya kusema. Naposema utaniambia nini tangu mnarukaruka na ndege hizo, mimi nakwambia na shahidi ni baba yako na mama yako.
Ndio.
That's me. Sasa nikisema sitaki kuonekana sijui na jealous. Nyinyi wenyewe mtashuhudia kuna wakati nitanyamaza. Wachache wanaweza kusema ni kina profesa. Kuna wakati nitanyamaza, lakini maafa yatakuwa makubwa na tutaanza kuulizana na profesa unasemaje. Nitaambia nimekuwa bubu. Sitasema tena. Iangalie ni kitu positively, yani msiangalie tu ushabiki, sio mimi sifanyi muziki kwa ajili ya maisha, sio kufanya nini niwe tajiri. Brother, mimi nimeongoza binadamu na wanyama. Na nina respect yangu na naweza kufanya kitu chochote. Kitu kiendelee katika hali ya kawaida. Lakini tunapochekea vitu kama hivi vingine so sad. Na tunahusisha watoto kama kina Paula ni wadogo sana, ndo kwanza wanakuwa na vitu vingine kama hivi. Sasa mkichekea hivi vitu vinakuwa kama hivyo. Lakini kitu kikubwa ninachoweza kuambia, bado hawajachelewa, ni mwanzo tu. Mashabiki waache kushabikia hivyo vitu vya kijinga. Wasanii wenyewe waamke waangalie vitu vingine haviwasaidii, vinawashusha. Angalia sasa hivi tulikuwa tunajilinganisha na Nigeria. Kina Diamond alifika level za juu mzee.
Yeah.
Sisemi kwa ubaya. Walifika kwenye level nyingine kabisa, wanashindana na kina Wizkid. Wizkid kachukua Grammy.
Yeah.
Hivi tuzo ya Grammy kweli tunaiwaza sasa hizi mzee, si hatujawa hata nominated, tunaanza kuleta upuuzi kama huu. Rayvanny kafika hadi level ya BET. Sasa hivi wamekuja kina nani huyu amechukua? Nani Nigeria huyu nani?
Akina J-Boy, akina Rema,
Aliyechukua nani juzi hapa na Wizkid.
Bana.
Burna Boy.
Burna Boy.
Ndio level zetu. Na wameimba nao, Harmonize ameimba na Burna Boy. Ngoma imeenda juu sana. Jamaa kachukua award kule. Vipi sisi? Sasa tuna concentrate kwenye upuuzi wa kiki za ajabu hapa hapa tunazunguka, ndio umaskini wetu unapoanzia. Sorry kwa kuwa kidogo nimekuwa mkali. Bana vipi ya dingi, mbona unaanza kuwa na wivu? Sio wivu. This is it. Kweli kabisa nakwambia Tupac na Biggie vilianza hivi hivi.
Ndio.
Kina Jay-Z walikuwa naenda huko na kina Nas wakashtukia baadaye wakaona wewe atapigwa risasi za macho hapa sasa watu washakuwa wenda wazimu.
Wa. Kweli kabisa.
Hakuna watu hatari kama mashabiki. Ukientertain mashabiki wako wanakupush tu zile. Mimi nishaletewa hizo. Wakati Nature yuko juu, Professor yuko juu, tuliletewa beef nzito sana mimi na Nature. Mimi nishaletewa beef na Chameleone mzee. Nyewe wote mnakumbuka beef nzito sana.
Nakumbuka.
Tulisquash kwa sababu ya kutumia neema na baraka Mungu alizotupa na akili binafsi tulizonazo. Unaona hivi Chameleone leo adui yangu. Na afu watu wanaanza kutangaza vita.
Kivipi eh?
Yaani unataka kutangaza vita kama vya Tanzania na Uganda, Nyerere na Idi Amin. Ndio ilikuwa tunaelekea kwenye level hiyo. Na tunge entertain ile ilikuwa hivyo. Juzi alikuwa hapo Chameleone hapa, mshikaji wa kwanza naye mimi. Mimi nimeenda Uganda mwaka jana, Chameleone ana entertain, tunaendelea family. Family ziko sawa sawa. Sasa nyinyi mmekuwa familia moja, sasa hivi mmeanza kuchimbua chimbua. Labda mnaona sifa, lakini the outcome mtaiona very soon.
Na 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 la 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 la.